قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني
Marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu katika ukumbi wajifunze lugha ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza kuhusu rangi na tutaangalia matumizi ya rangi katika sentensi. Tuanze. Launun, launun, rangi. Wingi wake ni alwanun, alwanun, rangi. Aljuz'ul awwalu, aljuz'ul awwalu, sehemu ya kwanza. Na rangi imegawanyika katika uume, katika jinsia ya kiume na katika jinsia ya kike. Kama tulivyosema, majina katika lugha ya Kiarabu yamegawanyika katika jinsia mbili: almudhakkaru, jinsia ya kiume, walmuannathu, na jinsia ya kike. Tuangalie rangi katika jinsia ya kiume. Azraku, azraku, rangi ya samawati. Aswadu, aswadu, rangi nyeusi. Ahmaru, ahmaru, rangi nyekundu. Asfaru, asfaru, rangi ya manjano. Abyadu, abyadu, rangi nyeupe. Na ya mwisho akhdaru, akhdaru, rangi ya kijani. Hizi ni rangi katika jinsia ya kiume, au kama unataka kueleza vitu vyenye jinsia ya kiume rangi zao, utatumia majina yafuatayo: azraku, aswadu, ahmaru, asfaru, abyadu, akhdaru. Tuangalie upande wa pili, rangi katika jinsia ya kike. Tuko na zarqau, zarqau, rangi ya samawati. Saudau, saudau, rangi nyeusi. Hamrau, hamrau, rangi nyekundu. Safrau, safrau, rangi ya manjano. Baydau, baydau, rangi nyeupe. Na ya mwisho khadrau, rangi ya kijani. Khadrau, rangi ya kijani. Sasa tuangalie sentensi mbalimbali ya matumizi ya rangi katika majina ambayo yana sifa ya kiume na majina ambayo yana sifa ya kike. Katika majina ambayo yana sifa ya kiume ni yale majina ambayo hayamaliziki au hayaishii na tau almarbuta, ambayo ni taa iliyofungwa. Hii ni katika alama au miongoni mwa alama za uke, jinsia ya kike katika majina ya lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo majina ambayo tutaangalia sasa ni majina ambayo khalian, ambayo hayana hii alama ya uke au jinsia ya kike katika majina ya lugha ya Kiarabu. Almudhakaru, jinsia ya kiume. Sentensi ya kwanza ni hadha timsahu akhdaru. Hadha atimsahu akhdaru, huyu mamba ni wa kijani. Huyu mamba ni wa kijani. Timsahu ni mudhakkar, jina lenye sifa ya kiume. Kwa hivyo tutatumia rangi ambayo ina sifa ya kiume. Sentensi ya pili, Hadha alkitabu azraqu. Hadha alkitabu azraqu, hiki kitabu ni cha samawati au ni cha bluu. Hiki kitabu ni cha samawati. Neno kitabu ni halikumalizikia na taul marbuta, kwa hiyo ina maana kuwa kitabu ni jina ambalo liko katika jinsia ya kiume. Hadha al-arnabu abyad. Hadha al-arnabu abyad. Hadha, huyu, al-arnabu sungura, abyad ni mweupe. Arnab ni jina ambalo liko katika jinsia ya kiume, kwa hivyo tutatumia rangi ambayo ni ya jinsia ya kiume ambayo ni abyad. Ya nne, hadha al-ghurabu aswad. Hadha al-ghurabu aswad, huyu kurabu ni mweusi. Huyu kurabu ni mweusi. Al-ghurabu ni neno ambalo liko katika jinsia ya kiume, kwa hivyo tutatumia rangi ambayo ni ya jinsia ya kiume. Hadha tufahu ahmaru. Hadha tufahu ahmaru, hili tunda au hili apple ni lekundu au rangi ya apple ni nyekundu. Apple, tufah ni mudhakkar, kwa hivyo tutatumia rangi katika jinsia ya kiume. Hadha almauzu asfar. Hadha almauzu asfar, hii ndizi ni rangi ya manjano au rangi ya yellow. Ndizi ni rangi ya yellow. Kwa hivyo almauzu ni mudhakkar, kwa hivyo tutatumia rangi ambayo iko katika upande wa jinsia ya kiume. Baada ya kuangalia hayo, acha tuangalie rangi sasa, matumizi ya rangi katika vitu ambavyo vina jinsia ya kike. Almuannathu, jinsia ya kike. Sentensi ya kwanza, hadhihi sulhafatu khadrau. Hadhihi as-sulhafatu khadrau, huyu kobe ni wa kijani. Huyu kobe ni wa kijani. Neno as-sulhafatu ni muannath kwa sababu limemalizikia na taa almarbuta, na taa almarbuta ni miongoni mwa alama za majina ya kike katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hapa tumetumia rangi ya kike kwa sababu neno limekuja kabla hiyo rangi, ni kudescribe au kueleza rangi ya hiko kitu, kitu chenyewe ni muannath. Ya pili, hadhihi sayaratu zarqau. Hadhihi sayaratu zarqau, hili gari ni rangi ya samawati au rangi ya bluu. As-sayaratu, gari, muannath kwa sababu limeisha na taa almarbuta. Kwa hivyo rangi tutatumia ni rangi katika jinsia ya kike. Ya tatu, hadhihi alhamamatu baydau. Hadhihi alhamamatu baydau, huyu njiwa ni mweupe. Alhamamatu ni muannath, ni jina ambalo lenye sifa au jinsia ya kike, na lazima tutatumia rangi katika jinsia ya kike. Ndio maana hatukusema alhamamatu abyadun, tukasema alhamamatu baydau, huyu njiwa ni mweupe. Hadhihi adhifdi'atun. Hadhihi adhifdi'atun. Hadhihi adhifdi'atu sauda. Hadhihi adhifdi'atu sauda, huyu chura ni mweusi. Adhifdi'atu, chura, ni neno katika jinsia ya kike kwa sababu limemalizika na taa almarbuta. Kwa hivyo hatutatumia adhifdi'atu aswad, bali tutasema adhifdi'atu sauda. Ya tano, hadhihi samakatu hamrau. Hadhihi samakatu hamrau, huyu samaki ni mwekundu au rangi ya samaki ni nyekundu. Asamakatu, neno samaki huna ni muannath kwa sababu limemalizika na taa almarbuta. Kwa hivyo tutatumia rangi kwenye jinsia ya kike hamrau, na wala hatutatumia ahmar. Ya mwisho, hadhihi albaqaratu safrau.
Hadhihi albaqaratu safra, huyu ng'ombe ni wa manjano au ni wa yellow. Albaqaratu, neno baqaratu ni muannath kwa sababu limemalizikia na taa almarbuta, na taa almarbuta kama tulivyosema ni katika alama miongoni mwa alama za jinsia ya kike katika majina katika lugha ya Kiarabu. Tujikumbushe: launu, rangi; alwanu ni wingi wa rangi; aljuzu alawwal, sehemu ya kwanza; almudhakkaru walmuannath. Almudhakkaru azraqu, aswadu, ahmaru, asfaru, abyadu, akhdar. Almuannath zarqau, saudau, hamrau, safrau, baydau, khadra. Tuangalie sentensi na matumizi ya rangi katika sentensi. Tumesema tumegawanya katika jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Hadha timsahu akhdar, huyu mamba ni wa kijani. Hadha alkitabu azraqu, hiki kitabu ni cha samawati. Hadha alarnabu abyadu, huyu sungura ni mweupe. Hadha alghurabu aswadu, huyu kunguru au kurabu ni mweusi. Hadha tufahu, hili apple, ahmaru ni lekundu. Hadha almauzu asfaru, hii ndizi ni ya manjano. Almuannath, upande wa kike. Hadhihi sulhafatu khadrau, huyu ni kobe wa kijani. Hadhihi sayaratu zarqau, hili ni gari, hii ni gari la samawati. Hadhihi alhamamatu baydau, huyu ni njiwa mweupe. Hadhihi aldifdiatu saudau, huyu chura ni mweusi. Hadhihi assamakatu hamrau, huyu samaki ni mwekundu. Hadhihi albakaratu safrau, huyu ng'ombe ni wa manjano. Kwa hivyo tumeona, ndugu msikilizaji au mtazamaji, kuwa majina au rangi zimegawanywa katika makundi mawili. Kuna rangi ya kusifu vitu vyenye sifa ya kiume na kuna rangi yenye kusifu vitu vyenye jinsia ya kike. Na tukaona kuwa katika alama miongoni mwa alama ya jinsia ya kike ni kuwa kumalizika hilo neno na taa almarbuta, te ambayo iliyofungwa. Na majina ya kiume ni yale ambayo hayakubeba hii taa almarbuta mwisho wake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.